Kuna beki alikuwa anaitwa George Masatu, alikuwa na umbile kama lako. Sina uhakika sana kama uliwahi kumuona kutokana na umri wako, na alikuwa anacheza nafasi kama yako. Mabeki wengi wanakuwa warefu, wewe si mrefu. Unapataje tabu au unakuwaje uwanjani unapokabiliana na washambuliaji wenye miili mikubwa wanaotumia nguvu nyingi, na changamoto hii unaikabili kwa kutumia njia gani?
Kwa upande wangu kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichonibariki, kwa sababu naamini yeye ana mipango yake kwangu, ndio maana nikawa hivi. Pia niseme nadhani walimu niliopitia ambao nimekutana nao walionifundisha huko, pia nimepitia national team za umri wote, kwa hiyo kuna mwalimu nilikutana naye katika timing. Kitu muhimu sana ilikuwa timing. Timing ndio kila kitu, na ndio ambayo issue ambayo kubwa alikuwa anashughulikia juu yangu mimi. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha jinsi ya timing kufanya na nini. Ndio maana hata ninapokutana na watu warefu na nini, timing yangu najitahidi iwe bora zaidi kuliko wao, ndio maana nakuwa na win vitu vingi na mwisho wa siku naweza kufanikiwa katika hiyo.
Wakati ulipokuwa ukicheza Mtibwa, tulikuwa tunakuona kuna wakati sio tu unatumia hiyo timing, lakini ulikuwa unatumia na nguvu kubwa. Lakini sasa hivi Young Africans hatukuoni kupambana kwa nguvu sana, unacheza kwa kutumia maarifa zaidi. Je, ni mfumo wa walimu au ni wewe umeamua kubadilisha style ya uchezaji wako?
Mimi ninachoamini nadhani ni mfumo wa walimu. Pia unajua kuna wakati inabidi pia ubadilishe kutokana na sehemu uliokuwepo, kwa sababu Mtibwa ni klabu ndogo kutofautisha na Yanga. Kwa hiyo sometimes kuna vitu unakuwa unatumia kule nilipokuwa natumia power kubwa kwa sababu ni klabu ndogo afu pressure inakuwa kubwa, lakini sasa hivi nipo klabu kubwa, kwa hiyo kuna vitu vingi imebidi nibadili kuendana na mfumo wa walimu ambao nipo nao.
Yanga ina pressure. Yanga hakuna goli ambalo lazima watu baadaye waanze kulijadili kwenye mitandao, lolote litakalofungwa, na wa kwanza kuangaliwa ni magolikipa na madefender. Vipi, unajisikiaje unapoona timu labda imeruhusu goli na baadaye shutuma zile zinakuja, labda kwa upande wako kisaikolojia umejiandaje na hiyo changamoto kubwa ya wakati mwingine kupewa shutuma zisizo na msingi wowote?
Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri kwa sababu vitu kama hivyo nilianza kukutana navyo kabla sijaanza kucheza. Wakati kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa naumwa kwanza, wakati nipo majukwani na nikikaa naangalia michezo ya Yanga nikaa naona vitu kama hivyo. Kwa kabla ya kuanza kucheza kwanza saikolojia yangu nilishataka kuiandaa kitambo kwamba nikijua kwamba kuna vitu fulani vitakuja vitatokea na lazima vitatokea. Kwa hiyo vinavyotokea vitu kama hivyo ni kweli, yani kwanza goli linapoingia tu hakuna kitu ambacho naumia kama kuona nyavu zetu ambazo zimeweza kuruhusu goli, kwa sababu nakuwa naumia afu haswa ikitokea labda mtu amefunga sehemu ambayo nipo mimi au kuna mistake nimefanya mtu kaweza kufunga, kwa sababu inakuwa yani inaniongezea hofu, kwa sababu najua hapa kuna kitu nimelose ndio maana huyu kaweza kufunga. Kwa hiyo inakuwa inaniumiza, lakini vile wanavyofanya mashabiki pia sisi inatujenga, kwa sababu ina maana kama leo nilifanya mistake kwa ajili hii watu wakiongea, ina maana sasa mimi nazidi kuongeza umakini na naweza kufanya mazoezi ili nifanye vizuri katika mchezo unaofuata.
Beki gani alikuwa anakuvutia zaidi huko nyuma, kiasi cha kwamba wewe ukaamua kuwa central defender?
Kwa Tanzania au kwa nje?
Kokote kule?
Nikianza Tanzania hakuna mtu ambaye nilikuwa nampenda sana kama Yondani, kwa sababu kwanza sio hajanizidi sana kwenye kimo, nadhani yani kidogo sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nampenda kwa sababu ana kimo kama changu, lakini alikuwa anatumia maarifa, sometimes anatumia nguvu, yani tuseme alikamilika. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, namfuatilia kwa nje. Nilikuwa nampenda sana mtu mmoja anaitwa Bonucci ambaye yuko Juventus, ni mtu mzuri, ni beki mzuri, anajua sehemu ya kutumia nguvu, sehemu ya kutumia akili. So vitu hivyo vimeweza kunijenga mimi, kuna wakati naelewa wapi nifanye hivi, wapi nifanye hivi.
Partnership yako na Captain Bakari Mwamnyeto imeshaanza kuingia na mmekuwa mnafanya build up hata magoli yetu. Unadhani kitu gani kilichowafanya katika kipindi cha miezi 6 sasa mtengeneze muunganiko unaofanya beki yenu iwe imara sana?
Muhimu kwanza ni kujuana. Unajua unapocheza na mtu kwanza lazima umsome huyu ana kipi, mimi nina kipi. Kwa hiyo ukishajua kile kitu alafu kwa pamoja mkakaa mkacombine kwamba bwana wewe una hichi mimi na hichi, kwa lazima tufanye hivi ili kiwe kitu kimoja. Kwa hiyo mimi na yeye tulikaa tukaangalia yeye ana ubora gani na mimi na ubora gani, tukaunganisha, ukiongeza na ubora wa walimu wetu ambao wanao wanaotupatia, ndio maana imeweza kuwa partnership nzuri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.